Mkuu wa wilaya ya Sengerema ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya hiyo, Bwana Emmanuel Kipole, ameongoza operesheni maalumu ya uvuvi haramu ambayo imefanikisha kukamatwa kwa kokoro 6, lakini pia ikiwatia nguvuni baadhi ya viongozi wa kijiji cha Lumee. Akizungumzia tukio hilo ofisini kwake, Bwana Kipole anafafanua.
Tulikamata makokoro zaidi ya 6 katika mwalo wa Lumea, na kwa hiyo tukamkamata mtendaji wa kijiji cha Lumea ambaye anashinda pale kila siku na makokoro yapo pale kila siku ako nayo. Tumemkamata na afisa uvuvi wa tarafa ambaye na yeye yuko pale pale kwenye kijiji almost kile kile, wanashinda pale, makokoro yapo, sisi tunapata taarifa kila siku. Majina yao mimi siyajui, lakini kwa vyeo vyao ni mtendaji wa kijiji pamoja na afisa uvuvi wa tarafa, hao tumewakamata.
Mkuu huyo wa wilaya pia ametoa msimamo wake kwamba hatorudi nyuma katika kuadhibu wale ambao wapo katika nyadhifa zao lakini hawajishughulishi na utoaji taarifa zenye kuonyesha tatizo lipo wapi.
Lakini pia utakumbuka, na nataka nisisitize, mimi siwezi kutoka hapa niende kwenye kijiji chako wewe mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji, nikute makokoro nisikukamate wewe. Hili lazima wafahamu, kwa sababu serikali lazima ifanye kazi. Kama huwezi kuyakamata, tupe taarifa wewe kama kiongozi. Mimi kwenye kijiji changu kuna watu kadha wa kadha wana makokoro, kuna watu kadha wa kadha wana mashamba ya bangi, utuambie, hiyo tutakuelewa. Lakini mpaka sisi tunapata taarifa na tunakamata makokoro kwa mbinu zetu wenyewe, na wewe uko pale kama msimamizi wa serikali, hatuwezi kukubaliana na wewe, lazima tukukamate.
Mwenyekiti wa kijiji hicho amemuomba mkuu wa wilaya kuwapa ushirikiano, lakini pia ushirikiano mwingine kutoka kwa wananchi hasa katika mikutano ya hadhara.
Sasa basi, mimi naomba viongozi wenzangu tusiwasahau wananchi kwenye mkutano wa hadhara, kuitisha mikutano ya hadhara, kueleza hili sababu kwamba jamani, hili ni janga linatugusa la kitaifa. Mimi nikikamatwa hamwezi mkaja kunikomboa. Naomba kama yumo katika kijiji changu ajiandae kuhama, vinginevyo mimi na yeye nitamripoti mimi kabla mimi kuripotiwa. Hapo tutatibu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tukusaidie na sisi tusaidie pale, tutajenga uzuri sana. Tukishindikana basi tukupe taarifa kama vijiji kwamba bwana, kuna wakorofi hawa na hawa na hawa, unakuja na jeshi lako, unakuja unachukua, ukorofi unaisha.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Kipole amezungumzia kukamatwa kwa shehena ya pombe iliyopigwa marufuku ya viroba ambapo takribani katoni 216 zimekamatwa wilayani humo.
Kwa mujibu wa taarifa za askari na TRA zilizokamatwa ni katoni 216. Wewe uliziona siku hizo zilivyokuwa zimepakiwa, zilikuwa haziwezi kuhesabika kwa muda ule wa usiku. Kwa hiyo tumezihesabu ziko 216. Carton maana yake ni pieces nyingi mle ndani. Thamani yake haijajulikana bado. Haijajulikana bado kwa sababu ni bidhaa haramu, hatuwezi kucompute. Lakini itakuwa ni kiasi kikubwa cha fedha kwa sababu mzigo ni mkubwa sana. Tulichobaini katika operesheni hii na katika operesheni zetu za kudumu za pombe ya viroba, tumebaini kwamba sisi wamefanya njia huku kwenye bandari bubu ambazo zimezagaa kila mahali kwenye wilaya yetu. Na hii imekuwa changamoto kwetu kwa sababu eneo letu ni pana sana la maji. Tunahangaika na hivi vitu vinaingia kwetu na kutoka kwetu kwa njia ya maji.
Mmoja kati ya watuhumiwa wa umiliki wa shehena hiyo baada ya kukamatwa na kuhojiwa anakiri uhusika.
Ni shida tu afande.
Mali ya nani?
Ni ya kwangu.
Ya kwako. Una baa pale Mwanza pale?
Hapana, sina baa.
Unapeleka kwa nani sasa? Basi tumefurahi kukuona, utatupa ushirikiano wote na kwako lazima twende.
Bwana Kipole anasema zoezi hili litakuwa endelevu na kwamba kupitia haya yapo pia waliogundua.
Lakini tumegundua sasa na tutakaza zaidi usimamizi wa njia zote hizo, kwa sababu tunaweza tukawafanya doria za mara kwa mara kwa rasilimali tulionayo, tutaweza kumudu. Ili tukio la juzi limetuongezea uelewa wetu. Limetuongezea uelewa wetu kwa maana kwamba Sasa watu wanakwepa kupitia labda Mwanza kwa sababu wenzetu sehemu yao ni chache, bandari rasmi ni nyingi. Kwa sisi baada ya uelewa huu tumejipanga zaidi, tutaongeza operation sana katika mwambao wa ziwa letu na katika barabara zinazotoka ziwani. Kuhusu nini adhabu ya hili? Kuna makosa mawili hapa. Kosa la kwanza ni pombe aina ya viroba ambayo imepigwa marufuku. Hilo ni kosa moja tunashughulika nalo na wanaohusika tunawapeleka mahakamani leo ili kujibu hilo kwamba zuio la serikali, sheria ipo imezuia matumizi ya pombe za viroba.
Kwa niaba ya Oscar Kahuka kutoka Sengerema, mimi ni Edmond Ruta, BTV.